Wewe Kibonge. Kibonge. Hivi wewe una matatizo gani? Eh? Unga uko wapi?
Si uko dukani?
Mimi nimekutuma ukalete unga tupike ugali, unaniambia unga uko dukani. Eh? We Kibonge, mbona unakuwa hivyo?
Sasa kama masuala ya kupika, we songa tu ugali, tupika tule. Sijamzuia mtu mimi, pika tule.
Unapika na nini?
Sasa nafikiri nilifika dukani, sijafika mimi hapa ninavyokuambia.
Kibonge, usinichanganye.
Dukani kwenye sijafika kweli kaka.
Wewe una matatizo gani?
Sijafika.
Mbona unanipasua kichwa wewe Kibonge wewe?
Yaani huwezi kukuamini yani kaka. Yaani ile nakunja mbwa tu, eti mbwa, nakunja kona tu. Nakutana na dogo janja. Akaniita blaza njoo. Mimi nikamsogelea mpaka pale. Akaanza kwa kusema I'm fine. Mimi nikamwambia how are you? Akanijibu jibu pale. Sasa mwisho wa siku sasa akanambia hemu hiyo hela. Nikamwambia wewe kaka atanipiga mabuti mjeda. Akanambia hamna, akaja akanishika hapo. Alafu dogo tu mdogo tu akanishika hapo. Mimi nikaona tusisumbuane, nisimsumbue sumbue kwa sababu dogo janja na mimi nisitoke jasho. Sio kama hivi. Mimi professional madam.
Kwa hiyo unataka kuniambia hela iko wapi?
Nikampa. Nimempa dogo.
Kibonge ni mpumbavu, hakuna mfano. Yaani wewe unashikwa tu kidogo unatoa hela kirahisi rahisi Kibonge, unafikiri hiyo hela mimi naipata wapi jamani? Eh?
Anayo tu yeye.
Hela hapa ya kula hamna. Tutakula nini leo sisi, tutakula nini wewe?
Sasa kaka, mbona badilisha mada? Maana hela kwako hela kula, hela na ya kwako ya kula.
Nimekutuma ukanunue chakula tuje tupike tule, unamwachia mtu kizembe kizembe kweli Kibonge kweli.
Kaomba mwenyewe, kaomba mwenyewe.
Kwa unanivimbia?
Mimi
Nikutekeje dundu dunundu?
hapana. Nimempa tu.
Pumbavu.
Twende, twende. Twende ukachukue hela kwako, mimi sitaki la wangu.
Yaani leo mimi kama sintorudisha marehemu hapa basi namuacha kule kule itazika sita tangulia.
Hilo la nini? Hilo la nini?
Ah, wewe twende niachie mimi.
Kwa sababu mimi nashangaa yeye alivyochukua hela kutumia kitu chochote.
Twende niachie mimi.
Kashika hapa kaka.
Hivi wewe unafikiri mimi nimeenda?
Akaniambia tu.
Yaani no, sijawahi kufeli mimi mtihani wa maisha, sijawahi kufeli. Yaani mimi nakata nafunika, nikishafunua tayari nishamuua.
Sawa.
Wapi?
Sasa sehemu nyile pale. Ya tu nilikuwa nakwambiaje? Lugusha. Hivi wewe tangulia pale, mimi nakusubiri hapa, nenda tu mwenyewe tu pale.
Sio unanisubiri hapa, tumekubaliana mguu wako, mguu wangu. Yaani leo niko kivingine. Umeona hizi silaha? Yaani hapa nakata, hapa nafunua. Nikishafunika tayari nishamuua. Unajua mimi nimekuja na hasira. Kwa naweza nikamkuta mtu mwingine hapo nikafyekelea mbali, mimi nikaenda sekelea.
Mimi ndio maana nakwambia kila siku ya akili una. Wewe unanijua kabisa mimi nikipiga mtu shingo ya ngumi, fia, baba anabadilika. Wewe nenda.
Mimi siwezi kwenda peke yangu. Mguu wako, mguu wangu, twende. Kama yupo twende.
Kaka. Una hakika?
Baba, hivi hivi unafikiri mimi nimejikoki kidogo?
Kwa hiyo tutamkuta kule kule sasa hivi?
Atajua mwenyewe kama tutamkuta au hamna, yani mpa. Yaani hii kwa ajili ya kukata, hii kwa ajili ya kufunika.
Sasa sikiza.
Nikifanya tu hivi kafa.
Sasa sikiza. Nenda, mimi nakusubiri hapa. Afu akiwepo tu njoo nitu.
Bonge, bonge nitakuanzia wewe Bonge. Tunagombana.
Kwani tatizo nini?
Twende.
Kwani
Oh, unaanzisha vita alafu. Yaani wewe unaonewa kila siku utafikiri ni pumbavu. Mtu mwenyewe ndio huyu. Yaani wewe leo kitu nilichokupangia na kugonga gonga hicho kichwa kama napika supu ya kichwa cha ng'ombe. Unapola pola tu hela za watu. Saizi mtoto mdogo badala uende shule ukasome, unaanza kujifunza wizi kweli wewe mtoto. Eh? Watoto wenzio saizi wamekaa majumbani kule hawana puleshi, wako shuleni wanasoma, wewe unakuja vijiweni unajifunza wizi. Sasa wewe usifikiri mimi nakuogopa. Yaani hili lungu hili nimekuja nalo kwa ajili ya kujihami. Mimi nimepigana ngumi Addis Ababa. Nimepigana Botswana. Nimepigana China. Yaani wewe unajua sijaenda China mimi kula mijusi kule. Kule mimi nimeenda kupiga ngumi. Mwe mnaangalia watu wa kuibia ibia, sio mimi. Wewe nikuoneshe show. Oh, mimi namaliza.
Karugusha sio huyu.
Naua. Wewe si umeniambia kuna dogo anazingua wewe.
Hawa wako wawili hawa huyu.
Bonge, mbona unanichanganya?
Kweli tena kweli yeye haki ya Mungu, haki ya Mungu. Wako wawili hawa.
Yuko wapi sasa? Unao mimi nimekuja kuua mimi hapa, kilichonileta ni kufyeka. We jamani.
Karugusha. Mwingine huyu.
Ai.
Chukue lako sasa Karugusha, chukue lako tunaondoka. Lugusha, Lugusha.
Brother, shikamo.
Maraba. Ojambo.
Brother, unavuta bangi?
Sigara kali.
Siku moja moja tu.
Dogo tuondoke.
Wapi?
Eh?
Wapi?
Mimi sikwambia twende nyumbani bwana.
Nyumbani.
Eh.
Lako?
Blaza. Umeona? Kwa kila kitu kiko safi. Hapa mdogo wangu kinachotufanya tuishi vizuri hapa ni ujanja.
Sasa Lugusha, wewe ulikuwa unasema ilangu kwa nani? Twende nikaue mtu. Uliona ila udisha mtu hapa marehemu hayati Pepe Kalle na mdisha mtu Empire Bakuda Kunde Yekete. Sasa umefika pale umekaona kale katoto kaanza tu ngenge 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 ngenge. Na yule sio mtoto, mtu mzima, sema alikuwa anakuangalia.
Sawa, ujue wewe mimi wewe hujanisoma. Umekaa na mimi muda mrefu lakini bado hujanielewa. Mimi yule dogo ningemuua, ila sasa mimi nimesomea masomo ya upole. Ndio maana masomo yangu yote kipindi nasoma nilikuwa nina plani. Kama nisingekuwa padri au mchungaji. Na nikikosa uchungaji Sio sister, ningekuwa katekista.
ungekuwa sister.
Si zote zinaishia na sister.
Katekista. Ndio.
Katekista, sister.
Afu Batista.
Umeona? Ehe. Kwa sasa nilipofika pale ujue napiga mkwala lakini moyo wa imani unaingia.
Hauna.
Nikikacheki katoto look at you. Da, naona huyu mtoto nikimrestisha ni pisi mimi kwa Mungu sina siti.
Mimi pale ndo maana nilikwambia mwanzo tangulia mimi nakuja. Mimi paje nimekutegea. Eti alivyokuja yule mtu umetupa gogo lako chini, ukatupa sio na nini chini, ukamwamkia akaitikia.
Sisi tumefundishwa mafunzo ya kijeshi. Ukiona mtu unaweza kumpiga, yani unaweza kumfanya kama utakavyo. Unatupa silaha chini. Kwa mimi nikasema huyu mimi nikimtandika mafunzo yangu niliyopewa huyu mimi huyu jamani sitapata mata kesi huyu. Sisi wapilianda bwana turuhusiwi kuua.
Alafu nimekumbuka Lugusha, baba alisema mwanajeshi akipigwa bastola matako eti anaonekana mzembe, alikuwa anakimbia uwanja wa kivita.
Sasa wewe gari uliona wapi linagonga nyuma?
Sasa ila yenyewe ndo ile pale hujachukua pale chakula sasa chakula.
Shanichanganya mimi mwenyewe hata sielewi. Sema ngoja nikupe plani. Mimi ndo mtoto wa mjini.
Je.
Yaani hapa na seti plani na seti plani. Wewe twende masukani. Alafu tukifika kule mimi ndo nitajua narekebisha vipi.
Una uhakika?
Leo umeteleza. Mimi sijawahi kuibiwa hela tangu niingie mjini. Kilimanjaro.
Twende.
Twende, unaenda sasa wapi?
Si nyumbani.
Twende huku nyumbani. Wewe nyumbani ulijenga huku?
Mi nilijua huku.
Yaani kwa kweli haya majitu haya, yaani nikiyashika leo mimi hapa siondoki mpaka wanipe hela yangu. Yaani mimi najenga manyumba kwa sababu ya kukaa watu bure. Eh? Kila siku. Kesho kila siku kila nikija hapa hawaonekani. Yaani leo siondoki hapa. Mayo nene, mayo nene, mayo nene. Na haya. Hela bebe. Na hela yangu iko wapi? Eh.
Amechukua kule na yule nani, kuna mtu kachukua huku.
Alafu wewe. Yaani mimi nataka hela yangu.
Mama, mimi nilipata hela yako vizuri kabisa, lakini na matatizo nayo yakaingiliana. Eh? Mimi nilitafuta kodi yako vizuri kabisa. Suyu kakabwa.
Sasa masuala ya kukaba mimi yananihusu nini? Yananihusu nini mimi? Kama kukabwa, kama sijui kufanyaje, mnajua nyinyi, mimi nataka hela yangu leo.
Mama, mimi ninachokuomba mama, kweli sisi ni wapangaji ndio hivyo tunasumbua. Sema ongea na huyu, huyu anamaliza kila kitu.
Hivi wewe unajua nakudaini miezi mingapi?
4.
Kumbe unajua nina gelolo.
Mimi niko mama, mimi saizi sina hela, nilipata matatizo. Labda huyu akupe, wewe mpe hela.
Mimi.
Mpe hela.
Fanya haraka bwana.
Umeona?
We, njoo, njoo, njoo hapa, njoo.
Sasa mimi kosa langu nini jamani?
Nimesema njoo, nataka hela yangu. Nimechoka. Nimewajengea nyinyi nyumba hii.
Yaani hela tu ndo tuitane hivyo.
Sasa mama samani. Kwani mama tatizo nini?
Hela.
Unataka nini?
Hela.
Unahitaji nini?
Hela.
Twende tu.
Alafu wewe unipe hela yangu wewe.
Njoo.
Usinifanyie macho hayo kama mjusi kabano na mlango. Mimi nataka hela yangu.
Sawa, njoo tuzungumze. Njoo kutuongee.
Nenda mama akakupe.
Njoo tuongee. Haya ni mambo madogo.
Usiniletee mahadisi wewe.
Nenda akakupe mama. Nenda akakupe. Ngoja nikulishe tango poli na miiba yake.
Oh, umesikia? Kwa hiyo mimi hapo unajua mimi hapa Bikira Maria ndugu yangu.
Wewe mtoto wewe. Wewe Bikira Maria ulimuonea wapi wewe?
Na ndugu naye? Ya, sasa mimi mama nimekuita hapa ni hivi. Kwani kikubwa ni nini? Yaani kikubwa ni nini? Naona mzozo mzozo unafoka foka. Issue ni nini?
Kwani wewe hujui kama mimi nadai hela yangu humu ya kodi?
Ya kodi.
Ndio.
Kodi ya nini?
Ya nyumba. Kwani mnakaa humu bure?
Nyumba hii?
Ndio. Yaani hiyo nyumba mnavyokaa lazima ulipie.
Basi mimi hapa nikajua tu analala tu yeye yupo tu hapa yeye. Kama kajenga yeye hivi. Kumbe analipia kodi. Kwa hiyo kumbe ile 2000 iko ya kodi nilokabwa.
Kwani wewe umekabwa ni 2000?
Ni 2000 tu mamangu, 2000. 1000 moja, 500 500 mbili. Tumekaa. Lakini hata hivyo pia hakuniambia kama ya kodi, alichoniambia hela chakula. Ndio mimi nimeenda kule nikasema basi ngoja nikabwe.
Sasa kumbe anachoniambia mimi kwamba kakabwa nimepata matatizo, kumbe lenyewe 2000. Kwani nyinyi mnataka kunichezea akili yangu, si ndio?
2000 tu. Ah, sasa mama, mimi ngoja mimi nimekuita hapa tumalizane taratibu. Taratibu, wasisikie watu. Kwa hiyo tunafanya fanya vipi sasa?
Na nani?
Mimi na wewe.
Nifanye nini na wewe? Mimi nachotaka hapa ni hela yangu.
Tushauriane mimi na wewe.
Ah, nikushauri nini? Mimi nachotaka ni hela yangu. Kwisha.
Eh.
Ndio.
Kengine ah.
Kingine nini nitake?
Mama unapika sumu siku moja moja. Sasa mimi hapa nina wazo. Mimi nina wazo na wazo langu mimi yote kukusaidia wewe na kuondoa mzozo na Lugusha. Lugusha namjua mimi. Lugusha namjua mimi. Lugusha namjua mimi. Anaimba sana umasongi. Sasa kama labda una dela dela hivi la jipya jipya kama la zamani lakini uvaivai au pete zako hizi vipini vyako nikauze mamangu nikupatie hela yako ya kodi.
Mayo nene.
Mayo nene.
Mayo nene. Yaani nyumba ni ya kwangu. Mnakaa bure hamjalipa. Eh? Bado tena niuze mimi kitu changu, madela yangu haya niuze, niwape tena hela mlipe mimi. Hivi kweli una akili kweli kwenye kichwa chako hiki?
Sana.
Wewe unataka kunichokoza waliokuwemo humu waliolala waamke, si ndio?
Mungu, mimi ni yangu mama nakusaidia ili kuondoa mzozo na Lugusha. Lugusha huyu.
Inaonekana wewe una akili vizuri. Siwezi kufanya mimi biashara mbuzi wewe mtoto wewe. Mimi nachotaka hapa ni hela yangu. Sawa?
Mayo nene ya kodi.
Ndio.
Ah, sasa kama hela kodi mayo nene, huyu anayo tu. Lugusha, hela anayo huyu. Twende.
Lakini kwa nini mnanisumbua nyinyi?
Sio mimi huyu. Wewe Lugusha.
Hello baby.
Hello bebe, bebe mwenyewe.
Nakokotola ene haha ene.
Jikokotoe mwenyewe mama, jikokotoe mwenyewe.
Pumbavu.
Lugusha.
Kwanza huko mkanipe mimi hela yangu, msiniletee hadisi hadisi hapa.
Ndio namuita. Lugusha. Wewe Lugusha. Gusha. Lugusha. Subiri. Wewe niachie mimi. Huyu anayo. Subiri hapo.
Yaani kwa kweli jamani, nyumba yangu eh? Wananisumbua. Kwa kweli hapana.
Umeona? Umeona? Mimi nimekwambia huyu hela anayo. Hayupo. Nimemwangalia kwenye vibakuli, kwenye visufuria, kwenye vijiko vijiko. Nimefunua mkeka, labda uko chini ya mkeka kuna mama hola kwenye godoro. Nimemwangalia kwenye simu yake kubwa ile kwenye internet, hayupo. Ameota manyoya kabisa Defender Nation.
Amenikimbia, si ndio?
Sia.
Eh?
Amejikimbiza tu mwenyewe.
Sasa sikiza nikwambie. Mimi naondoka. Si umesema hela anayo?
Anayo huyu.
Akija hiyo hela akuachie wewe, mimi nitaikuta kwako.
Vava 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 vava. Utaikuta mama.